Kwa leo wakati umefika wa Mpwani kuwa na chama. Mpwani awe na chama ambacho kwamba kitaweza kutetea na kutambua masilahi ya Mpwani, kwa sababu Mpwani anaelewa mwenyewe matatizo ya Mpwani. Mpwani anaelewa matatizo yake. Tumekuwa na tabia ya kudakia vyama vinavyotoka kwa wenzetu, ili hali sisi nasi tumewaunga mkono miaka na miaka. Wakati umefika ili nao waweze kuturudishia mkono wa heri. Tutakapounda chama, chama hiki si cha wapwani tu, kitakuwa ni chama cha kitaifa. Chama hiki kitakuwa na uwezo wa kutetea maslahi ya Mpwani na maslahi ya Wakenya wote kwa jumla. Itakuwa si dhambi ya Mpwani kuweza kuwa na chama. Tunashangaa ikiwa wenzetu, ndugu, majirani wanavyo vyama vyao vya siasa. Sioni kwa nini Mpwani asiwezi kuwa na chama chake haswa cha siasa. Mpwani amekuwa squatter katika ardhi yake ya kiasili kwa sababu hakuna sauti hapo juu ya kuweza kumtetea Mpwani na kutetea maslahi yake. Kwa hivyo wakati umefika Mpwani kuweza kuwa na chama. Tuna vyama ambavyo kwamba ilikuwa ni kuviunganisha. Tuna Kadu Asili, tuna Majimbo, tuna Shirikisho Party of Kenya, tuna SPK, tuna IPK pia na vingine vinginevyo vingi tu. Kwa hivyo vyama vile tunaviomba vije pamoja tuweze kuunda chama kimoja cha Wapwani kitakachozungumzia kwa sauti moja, sauti ya Mpwani na Wapwani, kiweze kutetea haki, mali, mila na tamaduni za Mpwani.
Kuna Gavana Kingi aliongea kuhusu maneno ya chama cha Pwani na ikawa ni maneno inayosemekana yeye ni kama ameongea maneno ambayo si mazuri, lakini maneno ambayo ameongea si tunaona ni kama ameweza kukumbusha Wapwani na pia ameweza kuleta mwelekeo wa Pwani. Tunataka kiongozi yote wa Kimijikenda au wa Pwani awezi kuwaza sana lile wazo la Kingi aliloliongea, na tutaki walijadili kwa urahisi, tunataka waliletee msindo mkubwa kuhusu kuwa huu Pwani inataka kiongozi ambaye atawakilisha Pwani. Saizi tayari sauti ya Pwani au viongozi wenye hajulikani ni nani ambaye anaweza ongea kwa niaba ya Mijikenda au Pwani. Wenzetu wakikaa kwa meza ya maendeleo katika vyama, tunaona wenzetu wanakaa na rais, lakini Pwani hatujui ni nani ambaye anaweza kaa karibu na rais. Kwa hivyo imefikia wakati wa kuweka msimamo wa uongozi. Kwa hivyo wale viongozi wote wa Pwani tunataka washirikiane na hili wazo ambalo lilitolewa waweze kuliongea vizuri na waweze kuletea jibu. Sisi tunataka ni Pwani tuwe na mwelekeo wa sauti ya Pwani kupitia na chama ambayo itakuwa watu wote watategemea. Kwa hivyo leo tumekuja kwa kauli tukisema Wamijikenda ndio ambao wamezuia hii Pwani, na tuna Waswahili, tuna Wapokomo, tuna Wataita, na shida zote ambazo zinafanyika uongozi saizi unaenda kupitia na mambo ya siasa. Kwa hivyo sauti ambayo iliongelewa juzi, tuliona jana kulikuwa na mkutano kule Samburu. Tumeona viongozi wa kutoka Pwani wanatoa matamshi ambayo ni tofauti, baada wajaribu kutafutana wakae waweze kuuliza kwa nini yule kiongozi alitamka vile, halafu ndio tutoe jibu, wanaanza tayari kuashifiana. Sisi tunalani yale maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa kule Samburu. Kwa hivyo saizi tunataka viongozi kama wanataka jambo lolote waweze kuja pamoja waongee, ndio waanze kuongea mahali. Kwa hivyo tunataka mwelekeo, na mwelekeo ule ambao yule governor aliongea, tunataka wale viongozi ambao kwenye mamlaka pia tuwaelewe wanasemaje, wengine wasijifiche.
Kanga uko tayari?
Sina kitu, mniambie ngoja kidogo. Haya, sumilani.
Jina yake?
Haya, wamezunchi sumila kuna malamadzo agomai. Kwa majina naitwa Charles Chegire. Karibu kwa tayari muongee.
Ngoja kidogo.
Kuna Dzumbe na kuna Koha.
Mwambie nataka wasimame waongee tu kama sawa.
Similani! Similani! Simila! Vidzo! Imani ya pwani idumu na idumu!
Hapo hapo.
Nyuma ya wazee wetu.
Bandika hapo.